Ah, dochita, mimi nina pressure fupi, yani sio ya kushuka, sio ya kupanda, ni pressure balance, ni balance di pressure, yani hiyo tunaumwaga matajiri.
Kwa hiyo wataka kupima, wataka dawa?
Sijaja kupima, mimi sio mjamzito, nimekuja kufanya check up, naomba kueleweka.
Inabidi ufungue faili, ni shilingi 2000.
2000?
Umekosea kutamka au umekusudia? Bwana, usinikaushe udenda. Toa 2000 ya faili ukafanyiwe check up ya pressure, ujue na pressure ya kugonoka au ya kupinduka.
Yaani jina langu liandikwe kwenye kitabu cha 2000. Nina uchirezi. Yaani hapo unakuwa umeniandikia kadi au risiti ya uchafu. Yaani 2000, hata business kadi yangu ina bei.
Dokta, mgonjwa aliyejinyonga akapona akafariki. Sasa umeshtuka au? Si alikuwa marehemu mkamwamsha na maumeme. Sasa hivi kaala tena. Haya, mwacheni sasa, mkamtafutieni sehemu nzuri, kamlazeni barafuni. Asubiri ndugu zake huko.
Nesi samahani. Eti kadi shingapi?
2000.
Na je, kufanyiwa check up ya pressure?
15,000.
Sijaulizia bei ya bomba la sindano ambalo halina dawa. Nimeulizia kufanyiwa check up ya pressure ni shingapi?
Hebu nesi, kaendelee na kazi. Acha nimalizane na mteja wangu kwanza.
Nani dochita, mimi naombi moja. Naona kama hapa hata mashine za x-ray hizo za x-ray za kutolea photocopy. Sasa niulize, hili eneo la hospital si bora mngefanya parking ya kulipia? Maana sioni macho chifoanya. Ye zaidi ya kupigisha wagonjwa shoti. We mashine ya kupimia pressure mnapima mtu kwa 15,000. Hela ambayo nishasahau nilishika lini. Hapo mtakuwa mnaniongezea pressure au mnanipima? Yaani nipimwe pressure huku nina pressure ya kulipukiwa na kifaa cha kupimia pressure. Yaani mtangapi msione pressure imepanda, kumbe ni uoga. Na nilipofika nimewachia damu waicheki. Hawatoichanganya damu yangu na kemiko kweli.
Baba, nakupa habari kwa ufupi. Hiyo hospitali ni hospitali ya kwangu. Humu mwenye D2 ni nesi, naye alishaacha kazi kwa kumsema kila siku. Alikuwa mwembamba kama uvungu wa mapaja. Akija hapa kavaa suruali na ile shepu kama kibanio cha kuanikia nguo. Basi akifika na msuuza. Huyo ndio kidogo alikuwa na akili. Wengine tuliobaki hapo ni C, F, mtu ana E mbili. Namchukua, muhimu ajue kupasua. Wewe unadhani mpasua gogo akufanyia operation wewe? Dokta, majibu ya mgonjwa wako yapo tayari. Mgonjwa gani? Huyo hapo uliye naye. Amekutwa anaumwa nini? Anaumwa gono.
Unasemaje wewe? Gono kwenye mwili wa nani? Umepagawa?
Umepagaa mwenyewe, unamuuliza nani? Unapenzika bila kinga. Pambana na Azuma. Dokta, nipo nje.
Niwaambie kitu. Hizi mashine zenu hazina hisia na binadamu. Mkapime wanyama.
Zirudishie hisia. Vua nguo wa kufungulia ukajilimbwase na mashine moja. Ikupigishe shoti kwanza upunguze shobo na hospitali za watu. Mara wao mashine zimenyokonyoko, ulinunua wewe au aleta baba yako? Na hiyo suti kama marehemu kapima kipimo cha mdogo wake. Badala upime pumzi unavohema juu juu na hiyo suti kama umetoka jogging. Kumbe magonjwa yanakusaidia kuhemesha. Gono na suti wapi na wapi? Yaani unaenda kupima baga, unakuta unaumwa maharage. Una akili timamu wewe?
Hebu subirini, huenda damu yangu imefanya mashine zenu ziwe confused. Hivi mtu mwenye Ferrari 4, jeti 2, nyumba mpaka sijui nilale kwenye nyumba ipi, nawezaje kuumwa gono?
Labda kama umengoa sehemu za siri, hebu toka. Hatutibu wazinzi hapa. Hiyo gono kaitibie mbele kwa mbele huko. Na ukiona hospitali uone kama kituo cha polisi. Eti una hela. Si ufungue hospitali yako we vipi? Mabomba ya sindano yenyewe tunayaosha. Isho.
Unataka kuniambia kwa hiyo damu yangu mlochukua mmechukulia kwenye sindano used?
Unauliza unaota.
Hivi hamjui kama mnaweza mkaniachia magonjwa ya huyu aliyekuwa atumia hiyo sindano? Hebu ngoja kwanza nimpigie waziri wa afya, hamwezi mkaniharibu.
Hebu nyanyua suti hiyo utoke nje na uje na ushahidi mbo wewe. Ukipita reception hapo chukua Azuma ni 3,000 tu.
Mwaya atumii dawa za 3,000.
Haya, nenda kanywa Azuma za Marekani, usinichanganye hapa na uondoke. Unashangaa unashtuka sindano za kuosha. Kioo chenyewe tu cha kupimia damu kwenye microscope kipo kimoja. Hospitali mikasi ya hospitali nzima iko mikasi 6 na yenyewe ya kuchania tumbo, operation ya kichwa utakuja na msumeno wako.
Halo, waziri wa afya. Nimefanyiwa mambo ya ajabu.
Dokta, anayetakiwa kufanyia operation ya sikio kashakuja. Kuna sindano za ganzi? Hapana. Haya, mzimisheni na kaivanti au dabokiki au kisungula. Tena asinywe, mchomeni, iwekeni kwenye sindano, mwekeni kila sehemu ya kichwa. Yaani kichwa kijae kisungula.
Ile ni ganzi nzuri sana, ndio maana mlevi maumivu anayasikia asubuhi.
Sasa umu sina double kiki.
Nenda kwenye chumba cha operation kule kwenye drawer ya karibu na ile mashine ya kuhesabia mapigo. Chini pale kuna double kick, chukua. Na usimalize yote. Ehe, ya kubustia. Ili nikienda kufanya operation nione nisione kinyaa. Hivi humu ndani kuna wanafunzi au ni mawe ya kunolea visu? Mna faida gani kulipiwa ada? Na nyinyi ndio mkifahamu wozi kazi kwenda kujaza nafasi za makaburini, miili imejaa maji ya ujinga tu. Mnanyweshana darasa zima. Leo nitafanya kitu ambacho hamjawahi kufanywa. Kipigo changu bora upigwe risasi. Haya, nani Kasembo Jacobo, njoo mbele. Harakisha harakisha. Nianze kukukata wewe kwanza utepe wa ujinga.
Na mwalimu, nimefika.
Nimekuona na narudia kwa faida ya wote. Nilitoa dictation imla inayosema my name is Johnny. I have 12 years holiday. My daddy is dash dash. Hapo ilibidi ujaze nafasi ya kazi ya baba yako kwa Kiingereza. Mwisho nikasema I love to play football. Yamwe nikasema and I love to pray for God. Haya, nasoma ulichokiandika. Huyu Batamzinga ameandika hivi: my love is John. I love you. I love you 12 12 holiday years to play football. Napenda kukimbiza magari. My daddy is Mkaman. 0693557972. Hiyo namba ya simu ya nani?
Ya baba.
Kwa hiyo umeweka namba ya baba yako muuza mkaa, tumwagize mkaa au sio? Mahilavu is John. Umeitolea wapi? Na kupenda kukimbiza magari. Gari gani la ujinga au? Hiyo 9 10. Hii pua umechora hapa ya nani? Alafu ina tundu moja dogo, pua pipa pa kupumulia tundu la sindano. Hii pua ya kuteseka na hewa umechora ya nani? Kuwa tu mkweli.
Mimi Kitufe amenicholea.
Ah, kumbe mmefanya collaboration. Kitufe njoo mbele. Nisome naye ulichokiandika afu tuongee kiutu uzima. Niwafanye na mimi collaboration ya maumivu. Njoo baba, nisome ulichokiandika kwa shati lako.
Kasembo, Kasembo ja ukweli huyu, mimi nimemwambia asinitaje, kaenda kunchoma.
Kubabeki. Njoo kwanza hapa, sogea karibu yangu nikukumbushe kipindi mama yako anakufinya karibu na kengele. Huku na kuhoji. Sogea hapa. Haya, sogea sogea. Haya, leta haya mapacha. Haya, soma mwenyewe. Umeandika unaitwa nani?
Baba, naitwa Yombo Ubweche.
Safi. Siku hizi unaitwa Yombo Ubweche. Unajua maana ya ubweche?
Alimama nanitoa ngozi.
Nataka nichune kabisa, nianike nje wanafunzi wengine wapate fundisho.
Nanitoa ngozi.
Nataka rudi nyumbani una ngozi moja, nijibu swali, ile pua ya nani?
Yako hiyo. Yako.
Aha, mimi nina pua 6 kwa 6.
Bali
Alinchongesha baba yako. We kojoa lakini nisione mkojo. Kwenye kazi yako ya baba yako umeandika you hadadi is what?
nimeandika maidadi izishuzishini.
Safi. Shuzishini. Shuzishini ndo nini? Mjambaji au?
Amna mshona viatu.
Kwa nini usingeandika shuzi viraka mani eh? John mkamwandika na miaka 24, ulimzaa wewe?
Nimejumlisha. Nimejumlisha.
Aha, sisi tunaandika imla, wewe unajumlisha. Unaingiza hisabati kwenye English, wewe una akili sana eh?
Mwalimu Yombo,
Hebu toka. Nitakuita raundi 2. Uje uniambie bahari umetolea wapi wakati nasoma imla. Na wewe uliocholewa pua, kaandae mbavu leo nitazivuta mpaka nzitenganishe. Sasa hivi siwapigi na fimbo. Hiyo level mshavuka. Nitahakikisha kwenye graduation yenu mnafanya hamna viungo. Mtapokea vyeti hamna macho, mbavu, sijui moja la nini, sijui mara vitu vimepinda.
Mwalimu Yombo,
Leo haya, katulie, katulie huko usubiri maumivu, siku nyingine mtakuwa makini.
we Mwalimu Yombo,
Lopoka cha kuelimisha.
muda wako umeshaisha, umelia muda wangu karibia dakika 15 nzima.
Mwalimu nani? Ujua mwalimu Ashura? We ni mwalimu mzuri wa Kiswahili na mimi hapa natumia Kiswahili. Acha nimalizie kufundisha. Kiufupi labda tumalize tofauti zetu. Mimi niwe tu mkweli na kinyongo na wewe. Uliniita mimi mzee?
Unauliza unashtuka.
Wazee wenzako wakifika umri kama wako wa kisirani cha muda wote wanastaafu. Shule nzima somo lako ndio hisabati, wanafeli wanafunzi kuliko maelezo. Wewe hauoni aibu?
Nione aibu, natembea kinyesi usoni. Eti wazee wenzangu ni visirani. Unakijua kisirani changu wewe? Sasa ngoja nikuoneshe kisirani maana yake ni nini. Ngoja nikuwashie injini ya kisirani. Kolomeo test 1 2 1 2 1 2 test. Alright. Kisirani ni nini? Kisirani ni hiki. Yaani umetoka ulipotoka huko na shape yako kama figa ya shulini, shape imejikatakata, shape haieleweki, kichwa kiwiliwili, miguu vyote haviendani, kichwa si piano, kiwiliwili ya boda, miguu alitopu kama kameumbwa na makampuni tofauti, akili kameagiza China. Wewe unamjua mzee? Eti mzee nilipiga picha matukio ya vita ya kwanza ya dunia. We kinjwanjwa nini? Wajua maana kinjwanjwa? Kinjwanjwa ni pombe kali. Kazi kulewesha tu walimu wenzako shule nzima, kila mwalimu wa kiume ni kaka yako. Kumbe mchana mchana kaka, usiku bebi. Na nyie wanafunzi haya hayawahusu. Sasa nikasikie nje nitamzika mtoto wa mtu nyuma ya darasa. Narudi kwako wewe makalio ya bata. Kazi kuwalisha tu, kujisaidia haja ngumu kwako ishakuwa kazi. Somo la nidhamu ulipata kiu, somo la heshima ulipata zedi. Mbona mimi haunitagi kaka? Unajua kabisa yule kiumbe apendagi uasherati. Kila siku ukifika shule kama soma wingu ni mvua imenyesha. Yaani unaingia shuleni mpaka mbingu inalia, kazi tu kunyongesha walimu kwa magonjwa yako yaliyoshika namba moja Afrika Mashariki. Likipita gari la kuchangia damu, walimu wote ulioshikanishana nao miili wakienda kuchangia damu, wakaenda kupelekea wagonjwa, wagonjwa watapinduka na magonjwa yasiyo ya jua. Kazi tu kugawa majibu, wanafunzi wanafaulu, kumbe unagawa majibu. Wazazi hatujui. Hapo hapo unakuja kunisababisha miguu kama msumeno nikiwa fundisha. Unajielewa kweli wewe?
Class nani? Helena, Mwalimu Yombo akimaliza kufundisha njoo niite.
Kwa hiyo umeniachia?
Ndiyo, malizia tu, ngoja nikajiandae.
Haya, Kitufe na mwenzako njooni mbele tuendelee tulipoishia, na nitahakikisha leo mnarudi nyumbani na homa. Kesho leo wenu nisione mtu kaja ajaja shule kisa maumivu. Mtatafuta shule ya kwenda kumalizia masomo.
Unasema mwanao kaudishwa kisa hana nini?
Kaniambia karudishwa nyumbani kisa hana akili na Mwalimu Yombo si Mwalimu Yombo.
Mwalimu Yombo, ngoja nimuite. Bro, pita kwa huku utagonga watu.
Bureki za kazi gani? Mbona hadithi nyingi? Usiniongeleshe, nimefocus na barabara. Na nijua kabisa bado lena, afu unanishikisha mawili, likiniponyoka gari una hela za matibabu eti.
Mbona brother mbishi? Sasa mimi nani mwalimu?
Na mimi na nani dereva? Yaani umeniambia ninyooke na nyooka, unaniambia nisikatekate kona. Barabara nyeupe kabisa napiga zigizaga unalalamika. Watu wanaona kabisa uko nje tumeandika helo, maana yake lena. Haya, huyo anayesogeza pua karibu na gari anataka mengine. Au una hela ya kula. Au tujigongeshe watu watulipe. Nyie sio aga mnalipwa mkigongwa.
Oya, kauli gani hizo babu? Nani alipo akigongwa? Nyosha maelezo, gari ya kampuni sio ya kwangu. Tuendelee bwana. Maliza muda wako, unasumbua sana.
Nakupenda.
Sasa mwashe ndeketa nini? Kuna kona hapo?
Nilitaka kuwasha weipa nifutefute vumbi, kumbe ni miwani yangu ndo ina ukungu. Alafu muwe mnafunga busita. Unanifundisha gari huku nakula ngoma. Gari lina breki mbili, we breki kwako ya kazi gani? Yaani mimi njitoe mwanga wewe nizuie.
Brother, endesha gari tufike tunakoenda. We mziki wa nini? Mtu mwenyewe wiki tatu uongezeki kitu. Kila siku unaendesha kama jana. Ah, ndo shida kufundisha wazee. Wataka ujue gari afu ufanyeje? Badala familia ikuhudumie.
Unaniita mimi mzee alafu ndo dereva. Tena dereva ambaye ni robo sijakamilika. Mimi na gari lenu nani mzee? Nje kama lifriji la mtumba. Ya. Unaniita ngoja niendeshe huko nimefumba macho. Sijali kifo, tukipinduka nina cha kujibu, ngoja. Niangalizie kona. Niambie tu talimekaribia wapi au bado? Si unajua macho yangu ya uzee. Umekanyaga breki ya nini? Wewe ndio unaendesha.
Hebu shuka uje huku.
Michezo hiyo, anza wewe kushuka. Nikishuka ukiondoa, ukibadilisha ukaja kwenye mwendesho ukaondoa gari. Shuka nije huko ndo nishuke ushuke.
Da. Ah, shuka huko. Wewe mzee. Wewe mzee.
Baadaye mjukuu wangu.
A few moments later.
Asante kaka jamani, umenipa lift hivi. Nyie mnafundisha mtu gari kwa shilingi ngapi?
Kwani una hela hapo?
Ndio, ila nilitaka kujua bei kwanza ili nijipange. Natamani kujua jamani kuendesha magari kwa sababu mashoga zangu wana magari yao. Kuna muda tunaenda klabu, wanalewa, wanakosa hata kuwaendesha.
Kumbe wataka kujua gari ili uendeshe makahaba.
Wale ni mashoga zangu, mimi sio makahaba.
Nilielewa vibaya. Sasa mimi nipe teni tu. Maana hapa naenda ofisini nikufundishe mpaka ujue. Utachukua namba, nitakuwa nikiwa narudi ofisini nakufundisha. Kwa hiyo naomba teni.
Tafute uwanja.
Uwanja wa nini? La, gari ni rahisi humu humu barabarani. Ngoja, ile gari lina breki mbili, usijali. Ngoja, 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 moja, ngoja. Haya, shuka haraka, njoo huku, hapa ni mataa.
Taa zimewaka, naondokaje?
Nimekukanyagia breki, shusha hicho kigingi, eti kigingi, shusha hicho kirungu kwenye D. Kipeleke hapo hapo safari. Haya, safari na mziki. Zingatia tu kona. Na kugonga wewe, endesha breki, nitapiga mimi.
A few moments later.
Shoga yangu Father Christmas huyo anapita, wanakuaga na vituko, au ukimpa 200 anacheza na katika anatikisa tumbo, huyo utavunjika mbavu. Ngoja nimuite. Ngoja kusaidia kumuita. Father Christmas.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Father Christmas anakuja. Una hela ya chenji hapo? 200 au 500? Hatuwezi kukosa, ngoja afike.
Habari zenu?
Salama Father Christmas, unaelekea wapi?
Galilaya.
Makubwa. Haya basi tuna 200, cheza cheza basi.
Hivi mnaniona mimi kama Joyce Wowowo? Nichezeshe nini? Mmeniita niambieni mmeniitia nini? Niondoke. Kama mnataka kuulizia njia, mimi mwenyewe mgeni kama nyie. Sasa niulizieni niwaelekeze jeshini. Mkavuliwe ngozi wa watoe mihemko hiyo.
Huyu Father Christmas mchachu shoga yangu. Basi babu Christmas mimi nilijua ni wale wanaochezesha matumbo. Kumbe mzurulaji. Au ndo nasambaza neno la Mungu. Haya wasalimie Galilaya. Familia inasubiri baba alete, baba mwenyewe ndio yuko huko, hata sehemu aliyopo haijui. Watu wengine wazeeka vibaya.
Kitabu cha Shali sura ya 5 mpaka 11 kinasema, yoyote mwenye shepu kama jembe atakayesimama mbele ya kondoo wa Bwana na kumletea dharau, basi litamkuta la kumkuta. Hivyo mwende kwa amani. Mkiendelea hivyo mnavyoendelea, Krismasi mtaila kwa aibu.
Unamtisha nani we dudu washa? Una maajabu. Mtu aikuona asisimka, kumbe manyoya tu. Watu wengine wazeeka vibaya. Kwa hiyo uzee wako ndio umekutuma uwe babu Christmas. Hey, hebu tembeza milonjo hiyo.
Mimi na nyie nani ana milonjo? Wanawake kama mna ngozi za plastiki, ngozi zinaumiza macho kwa udangaji wa 6G. Eti uzee umenituma, umenituma wapi? Mimi Ahmed, umenituma wapi mlipoupa location? Mzee, nachambia chumvi ya mawe walivigego nyota ya sabuni za Eva Guest gani sio wajua. Mnaonekana mmechangamka, mna 200. Nyie wanawake au mashoka ya buchani wanakujisaidia motoni wachambia volcano. Hiyo ilikuwa ni part A, yani intro. Naanza movie yenyewe. Kwa tanzata sutulata zete nutu nziti nzoto katamata kukutuku kutukutwa na kutunyata. Makaliti yoto ya kwete nutwa mingiti yatandata niti katamata yapata ajata ajataliti washete nziti. Naamia kwenye translation maana yake sura zenu nzito kama mkuku anakunya, makalio ameingia ndani kama yamepata ajali. Chai ya udangaji na kuchukua mabwana za watu, nyie mmetia asali sukari mkamwaga. Imewanogea kuacha hamuwezi. Mnasubiri tu kulogwa na wenye wanaume zao. Badala mjiandae mpindue mwaka mtubu. Ndo kwanza mnapindua mwaka na UTI plus. Gono limeenea mpaka kwenye makwapa. Kaswende zimekula mvuto. Kisonono kimekula bahati. Ukipata bwana afike 30,000, wanawake mna 200 tu mpaka 200 mpaka mchangishane. Nyie wanawake au madeli ya karanga, yani hapa nipo napita pita zangu mjini, nimetoa shida wapi nazipeleka wapi? Na nivamia na bunduki ya kutikisa matumbo. Mmenipa ile tumbo la kutikisa. Kama baba yako ana kitambi kampe 200 achezeshe tumbo lake nyau. Nyie tena manyau yenye sura za kobe, nyumbu yenye shepu za mbuzi. Na siku nyingine mkiniona mnione kama Osama bin Laden. Nafunua chapter 2.
Basi nani Father Christmas nani baba tusamehe.
Koma kuniita baba, mimi nikuzae wewe. Naanzaje? Yaani kiuno changu kitoe yai lako. Wengine tuna maono, si kila yai la kutunga. Ningeliona linaleta lingeleta madhara, ningelipasulia ndani kwa ndani. Siku hiyo hiyo unatungwa na kufa hapo hapo.
Shoga yangu tuondoke.
Uchawi tu, chale zote hizo na ndo mwanamke umechanjwa kama umechanjwa na panga.
Machale kama umevamiwa na majambazi. Mganga alitumia shoka.
Jamani, msipige kelele mbele ya duka langu, hem tokeni hapo.
Tunaondoka wewe naye tusifokeane. Na hilo tumbo lako hauna kazi nalo, tutalipasua. Likitambi limejaa kuliko vitu vya dukani. Unatunza gela tumboni.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, ahadi zetu sasa kweli zimetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Nyie keleni na sauti zenu kama magari ya mapulizio yamegongana uso kwa uso na gari la vyombo vya udongo. Masauti yanapishana kama machungwa yamwagwa kwenye mteremko, na mko bize kuchagua nyimbo za mapenzi. Popote muendapo mtakuwa naye pamoja nani? Kuwaza tu uzinzi. Nikifunua vichwa vyenu hapo sione kufuatana na mwana wa Adamu. Kazi tu kufuatana magonjwa. Mnakuja tofauti, maondoko wawili wawili. Nikisikia mimba huyu mtawamezesha vinanda nipasue vizazi. Masimeno teumi yanaita manyimbo ya anasa. Mtamshika Mungu. Hiyo ni simu ya nani inayoita?
Ni yako ya mwalimu.
Nani kabadili mlio kwenye simu yangu? Nani ajua password? Yaani badala mje kuimba mnakuja kunikagua kagua simu. Nani kapata funguo ya simu yangu? Mnajua kabisa natumia generator na mnakuja kunichunguza chunguza tu ili walibukia au?
Sasa mwalimu, tunafanya mazoezi saa ngapi? Kila siku naongea tu muda wote.
Nisiongee, mdomo nimepewa wa ofa. Ukiisha bando unaziba. We hivi kwanza majikuta kina nani? Hivi nikiwaambia muimbe nyimbo za mnaowapenda, wenyewe wakawasikia, watawatamani kweli? Hivi tu mkiimba kwaya waumini wote wanalala. Hizo bongo flavor ndo mtaweza?
Usitudharau, hicho ni cheo tu mwalimu, ila maisha yanabadilika. Hauwezi jua nitakuwa nani kwenye mziki. Wewe ushazeeka, si bado damu inachemka.
Umeniambia nimezeeka. Ebu haya nisije nikaongea mambo ya ajabu kakimbia kanisa bure. Kumbe uko vizuri. Haya, wewe fanya ni Zuchu. Kwaya sio kipaji chako. Umekosea njia. Haya, tuoneshe uzuchu wako.
Nyimbo gani?
Mpigie Zuchu.
Basi naimba. Ndo ujue kama vipaji vipo. Ah, Pablo, ukigusa biti na shtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shanigea chupa. Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ah, ili ngoma limenikuna kwenye mtima na sitaki nishauliwe kwenda nyumbani mapema. Ah, kidalikia tena, zungusha antena, kidalikia tena, zungusha antena.
Basi mama Anteina. Unaitwa nani maana we mgeni kwenye kwayani?
Naitwa Paulina ila mtandaoni natumia Cute P Princess.
Kwa ukiuti gani? Kome kama mtungi wa shisha eti princess. Princess ungekuja kwa miguu. Yaani watu fokea alafu eti hawezi jua mbeleni nitakuwa nani kwa sauti gani hiyo ya kuhamasisha mbu ang'ate. Kazi tu kuharibu nyimbo za watu, mdomo tu kushika maandiko ya hovyo wa kwanza na ukaleta mimi mzee nilitoa ushuru kwa Zakayo. Na leo nitatimua viburi wote. Eti naitwa Paulina. Kuna tofauti kati ya Paulina na Paulimba. Wewe ni Paulimba, kwenda huko. Hata nikiimba mwenyewe inainshu. Eti inainshu. Inaunsu eti inaunsu eti inaunsu. Na wewe Dorcas.
Abe,
Fanya we ni Nandi na uwe makini, maana we na shoga yako ndo wa kwanza kunisema swali zangu fupi. Mnaleteaga vitambaa. Leo nakusanya uchafu wenu wote. Twende kazi, imba nyimbo ya Nandi.
Nahisi dalili nimenenepa mwili, hata ngozi yangu inanawili, yendo kipenzi changu alonipa Mungu, furaha yangu na mengi peke yangu.
My Lord, I wonder. I wonder.
Ah, baby natamani nifungwe moyo uone nilivyo ndani.
Basi wewe subiri. Umpe moyo wako nani? Na ulivyokuwa na moyo mchachu, moyo ushapandisha ajali mabodaboda wa watu. Kila siku unakuja na bodaboda mpya. Ukifika unampa namba zao za nini kila siku na bodaboda mwingine? Au unatokeaga mkoani? Kakifika hapo nasikia kabisa perfume kanaonukia kamchongoko, mwili hauna nyama, shepu kama jita kiberiti imekatia katikati, unaona kabisa perfume inayonukia hii labda inapatikana pharmacy. Kumbe kianuka kinga, kinatembea kinga bako kwenye mawigi. Haya, fungasha magonjwa yako, mshike mkono shoga yako, kiatu kilie, mpigie bodaboda yako kama atokea mkoani, aje safari ianze sasa hivi. Kione kilivyopinda miguu. We Kevi, Nisikilize.
Naam.
Fanya we ni jaiva. Si una bezi? Kwenye kwaya bezi lako watumie kwenye zia wana kwaya. Sasa imba nijue nabaki kundini au naenda na wenzako mkoani.
Awe, Jaiva. Yule mtoto kaniona kati napendeza. Akiniangalia huku macho nalegeza. Nami kijitumua na tumusa na tombeza, nachombeza.
Nini? Sijazoea, sijazoea ni mambo ya kibinadamu. Ha ha ya yamenishika.
Ni majini yalokushika, ni majini. Nakwambia ujifanye jaivo na mchanganya na Nandi. Yamekushika manini? Magonjwa ya wafanyakazi wa kanisa. Mnajifanyaga mnakuja na maombi ya usiku, kumbe mnakuja kuombana kushushana mavazi, mbadilishane majasho ya dhambi. Leo mnajifanya mnapenda nyimbo za dini. Toni gani watuimbia hiyo? Kutoka na kati napendeza, na mimi na juu ya meza. Toka na ng'oa nanga hapa na usigeuke nyuma. Saki waimbaji wajinga mimi. Na wewe jifanye Maua Sama.
Okay. Oh baby, ukinigusa nyanga nyanga mwenzako sijiwezi, mikipofu na papasa juu yako, nahisi hakuna amani sipokuona nyumbani, moyo umejawa safarani, kwichi kwichi chumbani, hazishi kichwani, hasa ukiwa mbali nami, chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi.
Wewe mweka hazina wa kanisa, kujifanya mtaratibu, sadaka unahesabu huibi hata 100. Kutubu kwenyewe wa kwanza, hata ukimkanyaga mende unalia, kumbe kinatembea na mlinzi. Mgomba nyuma ya kanisa kila siku unazidi kuilalia upande mmoja, kumbe kuna mizoga ya kondoo zinazotalii kwenye kanisa zishafanya kitanda. Ndio maana ule mgomba ukitoa ndizi kuiva ni maji mara mbili kama harage, kumbe ndizi zina ngozi ya dhambi. Toka, toka na wewe hapa. Na wengine sasa kuwasikiliza wapiga ngoma na nyie sepeni kazi kupiga mimba watoto wa watu. Sepeni. Mtaimba mwenyewe. Na wewe unanipigia bila taarifa. Halo.
Sasa hizi naongea na Sefu.
Sefu kijampo hicho, kuna aina mbili ya kijampo, Sefu na Yusufu. Mbona hujakosea kutuma hela? Umeshiba maembe eti eh? Mbona umekata? Mchungaji mwenyewe mpaka sasa hivi hajafika, ngoja naye siku anivuruge. Akifika hapa anze, oh, unala sana. Besa bendi sasa hazijakaa sawa. Sijui viti vimeenda kushoto kulia, sijui ni nini. Ehe, nitakuvua suti kwa mshangao.
Just a little bit of alcohol, a little bit of cigarette. I'm already singing bad, I'm already continental, international, killing it.
Nguo zangu zimeisha. Haya, zimeni data, malizeni maombi, mmenyosha makomo na vitambi vyenu, mnasha data kanisani. Ili iweje? Unaangalia sasa zaziweka malaika. Mnyausumbe wewe, zima data. Kwa kanisani, malizia maombi, kapikie mkeo na mmeo na watoto wako. Mwanaume maliza nyuwai nyumbani, kaache hela ya kula ndo uende kwa mchepuko. Yaani watu wa kanisani unaunga kwa mchepuko. Watu wa kanisani unaunga kunaunga ba. Unaenda kanisani kufanyeje? Kutubu, kutambulisha uzinzi wako na ulevi wako. Sasa toka leo kanisani, kazinzike au uende ba, utapigwa kofi na aliye kuumba dunia, utaiona mchemsho wa samaki, utajua utakula na nani. Mchungaji mwenyewe asema utubu, nyie mpo online. Mchungaji kama nayo mwasha data, ambia kondoo wako azime simu. Mchungaji mwenyewe unakuta anahubiri muda huo huo kaview status ya muumini, mara kachanganya maandiko. Kaleni alimkata nywele Simoni, utatuambia wewe hiyo hayo maandiko umeyasoma kwenye kifungu gani? Zimeni data.
Twende, ndio maana mashabiki wa Simba wengi wafupi.
Twende twende, ndio maana mashabiki wa Yanga wananuka midomo.
Koma inanuka mdomo. Twende twende, ndio maana mashabiki wa Simba wengi wanaongoza kwa kuachwa.
Tunaachwa kwa sababu hatuzoeleki. Nyie mlozoeleka mimba mbili mfululizo zote baba tofauti. Twende twende, ndio maana wana Yanga watulina mpenzi mmoja.
Na nawaambiaje? Na leo mkishinda natembea kwa miguu da mpaka Zanzibar. Situmia taboti. Twende twende, ndio maana Debola wenu ana ngili.
Ngili kifaru. Twende twende, ndio maana jana mdaka mishale katolewa bikira. Sasa hivi yanakuwa yanapitia tu chini. Jana nilijua zumuni lake upite chini au ukalie. Nikasema hey, kocha wenu ndo yule mpiga debe ndo kaja na tekniki za kudakia makalio. Hey, poleni sana ila si mmezoea, kwani majifungua lini hizo mimba?
Twende twende, fata mambo yako, sitaki urafiki na naondoka.
Twende twende, sikuachi mpaka ujinyonge na tunaondoka wote.
Unamfuata nani?
Hali kamwe. Hivi kwanza wajua maana hali kamwe? Maana yake ni hali hataongea ukweli kamwe. Sasa msikilizeni. Na nataka nitoe wazo kwa mama. Kama timu ikishinda inapewa milioni 5 kila goli, basi ikifungwa itoe milioni 5. Na ninavyojua Yanga ya sasa hivi mtatoa hela kwenye mfuko wa timu zitaisha. Mtaanza kuchangisha mashabiki, watachoka, mtahamia kwa wachezaji. Mara wasikia Aziz Ki kahamia timu ya umoja wa uza maharage ya kuchemsha jioni.
Mara wasikia Chama kahamia kwenye klabu ya uza miogo. Sitapendeza.
Kwa mekapu gani?
Yali hilali. Wenzetu mna bahati na kulamba. Mara isikilimu, mara asali. Nafungwa na wafuga nyuki. Acha isome namba mamwiko magoli mbele kwa mbele.
Yombo niache mimi adaiwa kodi.
Sasa mimi nimeongelea mwenye nyumba wako. Kwani mwenzangu jana ulienda wapi? Mpaka saa 7 usiku sijakuona. Nikajua umejinyonga, maana mwenzangu roho yako ndogo hauchelewi kujilamba kitanzi au sumu.
Tutarudi tu kwenye mfumo.
Maneno hayo sio mageni jijini. Labda kwa mgeni atakayeingia jijini. Ila kwa sisi wenyeji kilele mtakachofika ni kilele cha kitandani tu.
Kwani what is your problem?
The problem is Azizi. Do you know the meaning of ki? Is kidawa. So Azizi Kidawa when is piga lingi penalty, he's like someone have something big in mbele. Something which mtu akipuliza unaumia. Do you know that ugonjwa? That ugonjwa Azizi Kidawa, Azizi Ki, like have the penalty and cosaring, and when the nyuki family start lambisha nyie asali and mdaka mishale ilikuwa inamchoma. Wenzenu wanatembea na nyuki mfukoni, wakifika golini wanaachia wawili wanashughulikia mdaka mishale. Yani the match ilikuwa haieleweki. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mnavyozidi kupanda kiwango cha kufungwa. Hata Mtibwa angekuwa kwenye ligi ndo ingekuwa inafuata kuwalambisha sukari. Sema kijaribika kitu, kachezeni na Zuchu, maana mnapenda kulambalamba kuliko kucheza.
Mnafanya kwenye eneo la jeshi?
Huyu alitaka kujinyonga kwenye msitu wenu, ndo nimekuja kumuokoa.
Huyu bwana nyie muongo. Mimi nimemkuta anataka kuharibu misitu. Hata ukata miti, namwambia hii sehemu ya jeshi. Anasema wajeshi wanaye sana.
Usije ukaamini wana Yanga.
Kumbe nyie watani eh?
A few moments later.
Wachapulisha juu, chini, juu,
Yarabi we. Toba we.
Mgongo mayo we
juu, chini, juu, chini. Una wewe hapo unapiga push up, unapiga deki.
Toba we.
Vyote tu. Nachofuata ni kupiga mbizi za juujuu, sitaweza. Sogea huko.
Wewe mbona umekaa?
Najisikia kulala kabisa.
Afande Kacha.
Wewe niache bwana we.
Njoo mara moja huku. Kuna watu wataka kulala muda wa mazoezi. Kawapumzishe kidogo.
Afadhali nilikuwa naacha roho uwanjani.
Aya, oya, ongozeni hivi twendeni.
A few moments later.
Asemeni asante afande.
Afande asante sana sana sana. Zaidi ya sana asante.
Unafiki tu.
Umesemaje wewe?
Ni huyu ndo kasema mmemtekenya.
Ni huyo hapa ndo kasema eti mmempiga kama vile mnauma mikono.
Afande Kacha. Na mkuu. Kawape ile koma kuongea tena, huyu mwenye Simba mpe mara mbili.
Jamani, mimi Yanga.
Yanga ya nyoko.
Mtani kajifanya kalala. Pigeni ngoma, nimewalipa, pigeni ngoma mpaka amke.
We mkaka, hapa tunafanya bila kinga. Pekupeku ndo mwendo.
Yaani nipite kwenye hili shamba la kaswende bila viatu.
Unaozesha?
Pombe matunda yakioza na muuzia nani? Ngoja nije.
Zimeni, zimeni.
Nyie kina nani?
Haya haya, excuse baby. Mlivyotupiga majungu. Mlizani tutagwe. Hamkujua tuna Mungu. Kule Pacome, kule Musonda.
Hebu subiri kwanza. Umemaliza?
Kufuturu kula daku, tumewashona midomo kenge maji nyie. Mtaongea nini? Mlijua turudi kwenye mfumo. Nimekuja kukuuliza mdomo wako uko wapi? Utoe tena, wewe si msemaji wao. Utoe. Na hiyo pua kama spika za klabu. Nyie kaingia ndani. Hebu wekeni ngoma, wekeni ngoma.
A few moments later.
Nyie kavua jezi. Kavua jezi, mwanga kavua jezi.
Nilienda kuvua jezi ili niwape kichambo cha 10G ambacho laiti ningekitoa nimevaa jezi na hisi jezi ingeona aibu kuliko nyie. Nipo ndani nimetuliza maini, mnakuja ghafla kama vipeperushi vya upako bila kujua mmekodisha kuja kwa nani. Haya na sasa hivi nawapa kitu leo inapenda. Si mmeufuata, mtauzima na mate.
Usitutishe wewe.
Jamani nyie, huyu mzee ana makonfidensi na uzee wote bado abishana kigoma cha kufunda watu. He, watu wazima watishiwi nyau babu wetu. Tishia tisha utishwe. Tishwe.
Niwatishe na kope za sime. Naanza na mgeni rasmi afu nafuata waalikwa. Ehe, mtani. Sawa, utani upo. Utani wa kukadishana hisia umeanza lini? Ujue ndani kwa afanya nini? He, Unakuja na grupu lako limejaa makuku yanayotengeneza asali kuja kunipigia mimi kelele, ehe, mmeshinda. Kwa hiyo tupinduke au tunyofoe vizazi vyetu, tuvitundike juu ya kamba mvione. Yaani mmeenda kucheza na watu wa matajiri, watu wana migodi, mmeenda kucheza nao, kwa nini wasiwaachie? Yaani vyura vimeingia mgodini na huu msimu wa mvua wameonea huruma, ndio maana Mungu mvua imenyesha. Kumbe vyura vipo na Mungu. Wameambiwa wataka kulima, mbona mkiwapelekea mvua msimu wa korosho? Mbulu nyingu nyie tena, eti sisi ndo wale wale mlotukataa tuwapige majungu. Kwa kipi mlicho nacho? Wachezaji wenye bleach. Eti Pacome, Pacome pakitasa. Funikeni mashimo kwanza ndo mtuchongolee midomo na hizo ndevu kama sisimizi mwenye miaka 40. Narudi kwenu wageni waalikwa. Msojua kukaa majumbani kwenu mkazaliana mkaongeza majambazi, mnakimbilia na kuja kufunda watu msowajua. Tena wewe kabasali unalambwa mpaka na mashetani eti huyu mzee ana confidence. Mimi mzee nimeanzisha Kiswahili mimi. He, na hilo umbo lako lilopigwa landa, umbo bovu, umbo limepiga msamba shepu kama Spider-Man anataka kupaa. Mnakuja tu ghafla kama mbu puani. Mnataka mimi kunitikisa ubongo, mnaweza? Na hizo ngoma zenu zenye ngozi za watu, ngoma zinalia kama zina mifupa. Mkipata muda mje niwafundishe jinsi ya kufunda watu. Nikitema mate juu akifika chini siwaone, nisisikie hata harufu zenu za damu. Mtani na wewe nisubiri hapo na zawadi yako. Wewe kuku wangu manati ya nini? Wewe amka hapo twende nje, kuna mtu anaweza bila kinga.
Kwa hiyo unaniuza?
Nikuuze we nyanya. Usitake ukute mazito. Nyanyoo shepu kama meza kubebea jeneza nje, nikupeleke kwa bebi wako. Sasa mtani, kwa niliyokupa, beba hiyo hospitali kajitibie mbele. Usipeleke juu kwanza. Sale shabla bagali, shabla majumba, shabla mapesa, shabla mashamba, shabla mabebi, shabla madanga, shabla mapesa, shabla kupendeza. Naunga Freemason kwa bei ndogo. Na tunaunga watu wote isipokuwa Kijigiri. Tukimuingiza kwenye chama tena kufunganisha mashetani, tukakosa hela bure. Kama Kijigiri unaangalia hii video peleka juu. Au uliambiwa unafunga popote. Yaani kanichania mkeka. Mkeka. Samahani, Freemason habeti. Sasa turudi kwenye pointi kuu. Naunga watu kwa bei nafuu. Ukilizia na masharti na vigezo, comment niunge, nitakuunga. Kama ukulizia toa gubu lako kwenye comment, kachemshe nguo yako yoyote yoyote ile chachu, maji yake kunywa ulale. Ada ya chama ni ya makundi. Kuna 50,000 kwa mwezi, 200,000 kwa mwezi na 500,000 kwa mwezi. Na tunapokea kuanzia miezi 6, 4 hatuchukui. Miezi 3 sijui katafute nyumba nzuri iliyo karibu na njia ya mafuriko, ibebe ujinga wako ipeleke huko baharini. Kuungwa kwenye chama ni kama kupangishwa nyumba. Najua unajiuliza sana kwa nini ada zipo kimakundi. Sasa nawafafanulia. Unaitoa ada 50,000, wewe utapata masharti yote, hutoacha hata moja. Kama ni kuua utaua ndugu mpaka majirani, utapata hela lakini hulali kwenye kitanda, utalala kwenye vigae mpaka figo zikomae. Wewe si hauna hela, inabidi uteseke na mali yako. Unakula lakini usingizi upati vizuri, sijui ulale na nyoka chumbani, ni utalala naye tu, yaani utafurahi. Ni bora ujivute vute mpaka kwenye 200,000, ila wewe wa 50,000 utapenda. Bila kusahau fomu zipo, na ukitaka kujiunga comment ni hapo, comment hapo niunge na kuja kukuunga. Ada uliochagua weka kwa mbele. Kwa hiyo wewe ada 50,000 hauna bonus. Utapata hela lakini zitakutesa. Kwa hiyo jivute vute kidogo au pambane kwenye asema ndio hivyo. Watu wa 50,000 napokea hata miezi miwili tunapokea, maana kukupima tu penyewe ili kama upo kwenye chama ni miaka 3 ili upate utajiri. Na hama wa 200,000. Hawa watakuwa na sharti moja tu. Hawa wataua familia tu. Utachinja chinja mama, baba, wadogo zako, yoyote mrefu hana damu. Tafuna, peleka kwenye shimo la futi 6. Wote kauli mbiu ya shetani anasema ubaya ubwela. Wewe uogopi? Tumela ni kublock. Wewe uogopi? Yani ni kwamba baada ya kumaliza damu moja utakula bata wewe. Hautakudai damu yoyote na utasubiri mwaka mzima baada ya kujaza fomu kwa sababu shetani anapitia fomu nyingi na nyie mko watu wengi sana, kila siku anapitia fomu moja na mko watu 4500, 8900, wengi wengi yani. Kuna hawa 500,000. Wewe hutotoa kabisa, sharti yako ni moja tu, unakuja kujiunga na iPhone mkononi kwa ajili ya shetani. Shetani wetu wangu sisi. Sebe salbati machumba, salbati makari, salbati mapesa, salbati mashamba, salbati matanga, salbati masponsa. Kama hujaelewa kanayo maji ya maharage.
Yule wakatavi katuma hela.
Haya, mpeleke Shakahola.
Ndo wapi?
Mlambe bloku.